Kwamba unamwekea kwamba Yanga ashinde
Alafu
Alafu tuanze kuhesabu kule FAR Rabat watafungwa ngapi na Al Ahly,
ikafungwa ngapi na Al Ahly. Al Ahly ambaye tayari kashasonga mbele.
Nashafuzu. Yeah.
ambao kocha wake amesema leo, kocha wa Al Ahly ni leo au ni jana, amesema kwanza amesikitika kwamba swala la wao kufuzu kwenda quarter final yani limekuwa la gumu sana wao kulifikia, lakini wanafurahi kwamba tayari wameshafuzu. Sasa wanachoenda kukifanya wikendi ni kuhakikisha wanaongoza kundi. Hiko ndo kitu walichokisema.
Ana pointi 9 sasa. Al Ahly.
Yes.
Point, oh no, point 10.
10 bwana. 10, 8, 5. 5 za Young Africans inabidi ziwe 8 na magoli yaongezeke.
Sawa. Kama inabidi iwe hivyo sawa.
Dhidi ya JS Kabylie una mchezo unauona vipi kabla ya kuangalia nafasi ya kufuzu ama ya kutokufuzu?
Bwana, mi kwa kifupi
Ahly ana point 9, FAR Rabat ana point 8, Young African ana point 5, JS Kabylie ana point 3. Nadhani hii ni updated baada ya game ya Al Ahly na JS Kabylie.
JS Kabylie ndo anaburuza mkia.
Ana point 3.
Ana point 3.
Mechi ya mwisho ya Ahly ikiwa nyumbani ameshinda goli 1 dhidi ya JS Kabylie
Mechi ya mwisho ilikuwa ni draw.
Mechi ya mwisho Al Ahly alidraw.
akiwa nyumbani.
Popote alipokuwepo alidraw.
Nasema akiwa nyumbani.
Oh, akiwa nyumbani. Sikumbuki ilikuwaje, lakini
Lakini mechi ya mwisho ya last week na JS Kabylie walitoka suluhu. Ndio JS Kabylie amefikisha naye point 3 angalau. Fadhali yake kuliko Simba.
Asema na game moja. Anaweza kafika hizo tatu.
Anyways, kwa ninavyoona mimi,
Uonavyo wewe.
yes, kwa ninavyoona kwa ninavyoona mimi, nadhani tu hizi timu zetu za Tanzania zijiandae, zijipange, kupambana, zinaenda tena, zinashiriki tena Champions League msimu ujao zikiwa ziko strong zaidi, lakini kwa msimu huu
Kauli mbiu ya game time.
Shughuli yao imeishia hapa.
shughuli yetu nadhani imeishia hapa.
Game Time tuonavyo sisi.